Leo mshindi wa kihistoria kwa kimbilio la wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Mafanikio ya miaka mitano tuliyoyapata kwa ushindi tosha wa uimara wa Chama cha Mapinduzi na utekelezaji thabiti wa ilani yake ya mwaka 2025. Madhumuni ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025-2030 kwa upande wa Zanzibar ni mahususi yenye lengo kuu la kukuza uchumi jumuishi wa maendeleo endelevu na ustawi wa wananchi wote. Sasa naomba viongozi wote na wanachama nitaje maeneo mahususi yaliyozingatia kwenye ilani yetu ya mwaka 2030, na hapo kutakuwa na mambo 10 kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuendeleza na kuunganisha wananchi na kudumisha umoja, amani, utulivu, ushirikiano na maridhiano na utulivu. Na kwa nini CCM imeweka jambo hili? CCM bado tuna dhima kubwa sana ya kulinda amani na utulivu ndani ya taifa letu. Tunawaomba sana wananchi wetu na hasa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuendeleza kulinda amani ya nchi yetu popote pale tulipo. Jambo la pili ni kujenga uchumi imara ambao utazingatia usawa na kunufaisha maeneo yote ya Zanzibar. Na jambo la tatu, kuimarisha upatikanaji wa ajira kwa vijana angalau vijana 350,000 kwenye sekta rasmi na zisizo rasmi ifikapo mwaka 2030. Jambo letu la nne ni kuhakikisha uhakika wa chakula, kuanzisha hifadhi ya taifa ya chakula na kuongeza uzalishaji wa ndani. Hapa tulizingatia kujenga maghala makubwa ili kuhifadhi chakula chetu na wakati kudhibiti mfumuko ule wa mabei ili tuweze kutoa na kutumia chakula chetu cha ndani. Jambo letu la tano ni kuimarisha na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa kuendeleza na kutoa mikopo, kushajihisha matumizi ya teknolojia na mafunzo ya umahiri. Jambo la sita ni kuanzisha makazi bora ya uendeshaji bora wa mji kwa kuzingatia teknolojia mpya ya ujenzi, mipango miji pamoja na usafi wa mazingira pamoja na udhibiti wa taka katika maeneo yetu safi. Jambo la saba ni kuanzisha hifadhi ya kitaifa ya mafuta, yani petroli na diesel Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji na endelevu wa mafuta na kupunguza athari ya mabadiliko ya bei kila mara yanapotokea. Jambo la nane ni kuweka vivutio maalum vya kushajihisha uwekezaji wa sekta binafsi katika sekta kuu za uchumi ikiwemo uchumi wa bluu, viwanda, kilimo na huduma maalum. Hii inazingatia na ndiyo Mheshimiwa Rais yetu katika serikali hii ya nane imetenga maeneo mahususi ya uchumi na viwanda, Zanzibar ikiwa katika eneo la Dunga Zuze, lakini vile vile kwa Pemba eneo la Micheweni. Tutahakikisha tunajenga viwanda ili kupata ajira vijana kwa wingi zaidi. Jambo letu la nane ni kuweka vivutio maalum vya kushajihisha uwekezaji wa sekta binafsi. Jambo la tisa ni kuendeleza kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo elimu, maji na umeme. Vile vile jambo la 10 ni kuimarisha hifadhi za jamii kwa wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya mwaka huu ya mwaka 2025 zinafunguliwa leo katika upepo mpya wa kisiasa wenye lengo la kubeba dhima ya amani, maridhiano, mshikamano na demokrasia ya kweli. Chama cha Mapinduzi kimejikita kuweka demokrasia ya kweli kwenye uchaguzi huu, huku tukiiweka mbele katika dhamira ya kujenga Zanzibar yenye maendeleo endelevu na ustawi wa wananchi wote. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kuwa umoja wetu, mshikamano wetu na imani yetu katika sera imara za chama chetu tutapata ushindi wa kishindo utakaodhibiti nguvu ya uimara wa chama chetu kote Tanzania na duniani kwa jumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla kumaliza maelezo yangu haya machache sana, ningemuomba naibu katibu mkuu mstaafu ambaye alinitangulia kwenye nafasi hii aje aeleze chochote machache kuhusu mgombea na baadaye nirudi Kuweza kuwatambulisha wagombea wetu wa udiwani, ubunge na uwakilishi. Ndugu Vuai Ali Vuai, kwa heshima kubwa na taadhima, nikuombe basi usogee hapa ili uweze kuzungumza jambo lolote.